2016 ndio nilianza kuona things are not moving on venye inafaa, na sikuogojea nifike rock bottom.
Yeah.
So nikakuwa nikijaribu. So there's a sister of mine mwenye pia very close kwa hii journey yangu ya recovery, anaitwa Monica Mbugua. So nilikuwa najaribu kujitoa, inakuwa ngumu. Naweza jitoa for sometimes like 6 months, being the first son kwa family. Unajua it comes with, kulingana na societal expectation, it comes with the responsibility. So you see your sisters mwenye wako juu yako ni people mwenye wako competent, ni watu mwenye wanajituma, na wewe sasa wewe ndo kijana wa kwanza. So it got me asking, ni aje natupanisha mbao na ile ni aje, ni kama mzae ndiye aliniachia hapa hivi, so nikaa nimeachia hiyo mantle masizi yangu. So ikakuwa gani kupigana na hii stuff, najaribu kujitoa inakuwa hard.
Hello viewers, sai tuko on the 13th episode of The Journey. First of all, tunataka kuthank God for the far that he has brought us. Ametuleta from episode 1 to episode 13. Manze, tunashukuru God tu sana. Na pia tunawa thank because you guys are really watching and subscribing and we are so grateful. Thank you for the positive comments zenye mmekuwa mkitupatia that you guys are learning a lot from this channel. Inatu encourage even to get even more people to come to the show ili at least wanaweza tuongelesha na watufunze na at least tuone even the journey za wase wengine, what they are going through. So keep on sharing, keep on subscribing and let people know about this channel ili at least isikue whatever we are doing it's in vain. At least people can learn a lot from us. So today we are very excited, at least tuko na msee fulani hapo alikuwa addicted na alcohol and tuseme tu drug abuse, and he is a recovering addict and amekuja kwa hii show at least atupatie his journey and at least we can learn a lot from him. So let us listen to him and let us learn a lot from him. Leo tuko place inaitwa Cozy Corner. It's in Embu next to Kangaroo Market. You can come and have a small event. You can come and have time with your girlfriend, with your boyfriend. They have very delicious foods and they have rooms which are very affordable and their services are perfect. Hey, saa ni aje?
Poa sana jo.
Umekuwaje?
Niko poa sana, nashukuru.
Jintroduce wase wakujue.
Naitwa Kiarie Mbugua, hiyo ndo majina nilipewa na wazazi. Jina ya mtaa nimepewa na mapeers ni Tosh Jamboka. Sports enthusiast, recovering addict, almost clicking 4 years clean. Yeah.
4 years bila kunywa pombe.
4 years bila kutumia drugs yoyote.
Oh, okay.
Yeah.
Upbringing yako imekuwaje?
Upbringing yangu naweza sema ilikuwa poa. Nilizaliwa in a normal family, nuclear family setup.
Yes.
Unfortunately, I lost my dad at a tender age, 14 years. That was back in 2002.
Oh, pole.
Yeah, then my mother, and mimi associate sana na yeye, amekuwa part and parcel of my journey to now. Somebody who mwenye anajua potential yangu. Hata hii recovery mi huidedicate kwake. Ni mtu sasa ni mtu mwenye anajua potential yangu, amekuwa akikeep tabs.
Oh. Yeah.
Ni mtu mwenye alikuwa disturbed sana na addiction story yangu.
Yeah.
Yeah.
Oh.
So anaitwa Mama Shiko, huyo ndo mtu kwa addiction ukiingia sana kuna vitu ukisoma sana, kuna kitu in recovery, kuna vitu inaitwa sponsor. Lazima ukuwe na mtu mwenye ana keep tabs.
Yeah.
So my mom is one of my sponsors.
Oh, nice. So hii story yako ilianzaga lini sasa? Yeah.
Hii story yangu, because mi ni mtu nilizaliwa mtaa na nilizaliwa Kisumu. Yeah, formal settlement siwezi sema ilikuwa mbaya ama siwezi sema ilikuwa mzuri, ilikuwa hapo katikati.
Yes.
Ile peer pressure ile ama hizo wakati ma jam session ya 202 hapo hivyo, ma ile ukitoka ile sasa unatoka prime unaingia high school, hiyo peer pressure wewe unaenda kuitumia for fun, lakini haujui una awake a sleeping lion in you, a very dangerous sleeping lion in you, because alcoholism ni a very phenomenal factor mwenye watu wajaijua sana, ndio na watu wanai misconstrue.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Na the moment watu wataweza kudefine the dynamics ya alcoholism, is a very big scourge that saizi ndio inakula mayouth.
kuliko any other disease. Alcoholism is a disease. It's a condition, just like malaria and typhoid, and it got to be treated. Research ikifanywa, 70% of alcoholics ni because of predisposal genetic factors. Unaweza pata we hujai use, but familia yako kuna that family tree iko na shida ya pombe. Ukianza jaribu saizi tei, boom, within short time uko addicted. So it's about ni very dynamic. It's about 30% of the social factors. Na unajua we are genetically mechanized tofauti. Kuna ule mtu anaweza use tei na akuwe tu sawa, lakini kule ule mtu mwenye anaitumia na anakuwa mbaya. So back to my journey, mi nilianza kuitumia ya starehe, ya jam session, nikaingia high school, nikaitumia.
Ulianza kuwa high school ama primary?
Sasa ile transition ya from high school to primary, hapo ndo nilianza. Yes.
Oh.
Ehe.
So like mmemaliza primary ukaanza sasa like,
So unajua hiyo wakati wa class 8 sasa ndo hiyo ndo wakati tena mzae ameondokea scene. So niko na mother.
oh yeah.
Mother ni mtu anakuwaga hands on, lakini sasa juu nilizaliwa Kondele, kama ushaisikia.
Kondele nimesikia.
Sasa hiyo ndo mtaa yangu, place of birth and growth. So kulikuwaga na base moja hapo bigi sana, ilikuwa inaitwa Kimwa Grants. So hiyo Kimwa Grants sasa ndo iliingiaga na jam session Kisumu. So in the process ya kutaka kuassociate na hiyo, naweza sema hiyo cult ama hiyo group, hapo ndo nilijipata nimeanza kutumia. Na kulikuwaga na kuna anko yangu na cousin yangu, the late Madhenge. So ase ni wase ndo waliniintroduce kwa hizi story, lakini ile for fun, but hawakujua ni nini. Later in life kumbe ni kitu ingekuja kuni derail sana.
Oh.
Yeah.
So umesha kuintroduced kwa alcohol wakati unaingia high school.
Yeah.
So high school ulikuwa umeanza kuwa addict ama ni ulikuwa unakunywa tu?
Zi. Sasa high school addiction ni process. It's not a coffee instant thing. It's a process. Ni trail moja kubwa sana. Addiction yangu ilikuja later in life. So hii wakati ingine nilikuwa tu naitumia for fun na haikuwa inani affect. High school ile wakati wa masa, kuna nilisomea Chavakali school. So hiyo zile mapombe za western na hizi masachet manini hazikuwa affect bado, hazikuwa affect bado. 2026, 206 kamaliza high school. The unfortunate happened 207, kukakuwa na PEV, mi nika relocate from Kisumu to Nairobi.
From now Kisumu.
Ka hapo hivyo mother na bro wa mzae wakakuja na idea, wakaniambia niingie NYS. Nilikuwa very cooperative, nikaingia NYS. Mungu akanisaidia kuingia NYS, nikamaliza kuingia NYS. Kibaki akakuwa so kind, the late Excellency Kibaki akakuwa so kind to us. He employed a big chunk of us kwa forces.
Yes.
Nikakuwa employed hapo.
Yeah.
Unaona sasa bado mi ni teenager, niko na do yangu, siko kwa mzazi, niko kwangu, eh. Mshande unapata ni yako, hakuna mtu mwenye anakuitisha. So hiyo freedom ikani expose sana. So nikakuwa nikitumia pombe mpaka so nilianza nikikuwa tu nikitumia, nilikuwa natumia pombe, drug of use ilikuwa pombe, miraa, sometimes bangi. So 2016, 27, 2016 sasa hapo hivyo ndo pombe ina addiction, unatokaga from use unakuja unaanzaga use, then unakuja kwa dependency. Ukishakuja kwa dependency sasa ndo unafika rock bottom, unakuwa addicted.
Yeah.
Hapo sasa ndio noma ilianza. So nilianza kukuwa na hizo mashida, na the moment you get into addiction where ina kuderail vitu mob na huwa ina kucost vitu mob. Unaanza kukuwa na shida na family, unaanza kuwa na shida na responsibility, unaweza kuwa na shida na kazi, na hata unaweza kuwa na shida na kujimanage. So 2016 ndio nilianza kuona things are not moving on venye inafaa, na sikuogojea nifike rock bottom.
Yeah.
So nikakuwa nikijaribu. So there's a sister of mine, Mwenye pia very close kwa hii journey yangu ya recovery, anaitwa Monica Mbugua. So nilikuwa najaribu kujitoa, inakuwa ngumu. Naweza jitoa for sometimes like 6 months, being the first son kwa family. Unajua it comes with, kulingana na societal expectation, it comes with the responsibility. So you see your sisters mwenye wako juu yako ni people mwenye wako competent, ni watu mwenye wanajituma, na wewe sasa wewe ndo kijana wa kwanza. So it got me asking, ni aje natupanisha mbao na ile ni aje, ni kama mzae ndiye aliniachia hapa hivi, so nikaa nimeachia hiyo mantle masizi yangu. So ikakuwa gani kupigana na hii stuff, najaribu kujitoa inakuwa hard, inajaribu kujitoa inakuwa hard. 2018 nikakuwa na shida naye sana kabisa, nikipata ruhusa kwenda home, nikiingia from job nikienda home, nipate ruhusa naingia nabugia sana mpaka nasahau kurudi job.
Yeah.
Unapata by 2018 nilikuwa na almost 10 years in service.
Yes.
So inakuwa, by the way, ni ile watu watashangaa 10 years in service of what? I'm a police officer by profession, unaona? So inakuwa we ni mtu uko na experience kwa kazi, lakini bado unataka uulizwe the common, mbona umeenda home hutaki kurudi kazi, unatafutwa kurudi kazi mwenye ulitafuta ukikuwa uchi. Si unajua recruitment hakuna mtu anaendaga kama amevaa nguo ukienda kukimbia.
Yeah, ukweli.
So hii ni kazi umetafuta ukikuwa uchi tena bado unaichezea.
Yeah.
Ukiangalia watu mwenye uliacha mtaa, life imewapeleka mbaya. So it got me begging sana. So 2018 nikapigia sizi yangu nikamwambia, ni aje Monica, hii story ya tei mi inanisumbua, nataka kuiacha, inani derail sana.
Yeah.
Nikamwambia nataka kwenda rehab for treatment. Sizi yangu akaniambia, watu wanaendaga rehab si wasee kaa wewe. Wewe hujafika rock bottom.
Yeah.
Wewe tu ni msee, yeye pia hakuwa understand what addiction is.
Yes.
Wewe pia wewe ni msee tu ukiamua uache hii tei ni choice tu. These are thing of choice. So wewe ni msee ukiamua uache hii story inaweza fanyika nini? Inaweza wachika.
Naweza wachika.
2018 nikajaribu, 2019 nikaenda poa. 2020 tukianza 2020 sasa hapo hivyo ndio nikarudia. Nilikuwa nimeacha tena nikarudia.
Yeah.
So nikarudia sasa in folds nikaingia. So hapo hivyo katikati ya 2020 ile wakati wa corona.
Yeah.
So unajua watu walikuwa wamejifungia, kuna hiyo idleness na kulikuwa na ile misconception, ukipiga tei sana sana hizi ma whisky manini hauwezi kuwa affected, na zilikuwa zinapatikana.
Yeah.
So unajua people were so, hiyo lockdown hiyo watu walikuwa so idle, so norm of the day ni kukunywa.
Yeah.
So nikaikunywa, nikaona hainipeleki poa. So kukakuwa na ma concerns mob sana from families, friends na nini. Ndio nikapigia sizi yangu tena tu Monica, nikamwambia ni aje, hebu kama tuongee hii issue. Akajiavail. Nikamwambia ni aje, fanya aje, mimi nakutuma kwa mdosi wangu. Kiambia, enda ambia mdosi wangu, because kwa service wana facilitate hiyo treatment. So nikamwambia enda bonga na mdosi wangu na umwambie, ni aje, niko na issue, na kulingana it was something that ilitoka kwangu. Nobody forced me to treatment.
Yes.
So sizi yangu akaniambia, this is the second time you're telling me this. Aya, wacha mimi niende. So mdosi pia, because sasa unajua nilikuwa niko on and off, sikuwa consistently into, sikufika rock bottom of addiction. Ile mwenye sijiwezi, nilikuwa naona nenda astray narudi kwa line.
Yes. Yes.
Akafuatilia fuatilia akasema no. He was very much against it. Akaambia, hapana. Huyu ni msee mwenye kulingana na venye history nimeelezewa na venye pia mimi nimemuona, huyu ni mtu anajielewa. But mi pia nikijaribu kuangalia ile derailment nimeletwa na hii story, I was at school, nikaachaga shule.
Yeah.
Na shule mwenye nilikuwa najilipia, nikaachaga shule.
Eh.
Nikijaribu kuangalia wale wasee wangu mwenye tulianza nao shule na hata wale walianza at lower levels than me, mahali wamefika kishule na mahali wamefika in their different career fields. So it got me, ilikuwa inani traumatize kivingine.
Yeah.
So nikapush sister yangu, nikapush mdozi, they succumbed. Nikapelekwa treatment wa one of the celebrated doctors in the land mwenye ana deal na mental health na treatment of mental health, sensitization and awareness pia, yeah, mental illness na treatment yake na hiyo mental health Dr. Njenga Chiromo.
Yes.
Kapelekwa huko nikakuwa detoxed.
Nilikuwa na shida pia ya mguu, nikafanyiwa surgery nikikuwa huko, nilikaa kwa hiyo facility yake for almost a month and some days.
Na mguu pia ililetwa na mambo za alcohol ama?
Mguu ililetagwa na mambo na job tu.
Oh, okay, yeah.
It's a different story. So nikakuwa hapo hivyo, hata outwardly ungeniangalia ungeweza jua this person is fighting something, a monster in him.
Yeah. Yes.
Ningeweza kunywa na nikiona nimeenda nimemess, niende nirudi nikae mtu mzuri tena, nirudi nilipuke.
Yeah.
So Dr. Njenga pia kuniangalia akasema, mimi mali imefika, mi naweza discharge huyu msee ama naweza seek outpatient treatment. Nilikuwa very consistent na argument yangu, kaambia sizi yangu, ambia daktari, mimi nataka something on the long mye sustainable way mye itanitoa kwa hii stuff. Dr. Njenga akakubali, nikaadmitiwa kwa Ngong Retreat Center iko huko Ngong, nikapata one of the best therapists mwenye alinisaidia sana, anajiita Joy Maele. Tukawork na yeye for almost 4 months nikikuwa admitted, nikifanya hiyo psychotherapy treatment, ndo nikatoka huko after 4 months, nikarudi back to the society.
Ukiwa uko admitted sasa. Yeah.
So kuna factors mob, there are a lot of factors at play in addiction.
Yes.
Hapa nje society inaita say drunkards, na scientifically researched and proven, this is not an hypothesis.
Yeah.
Eh? Kitu imekaliwa na madaktari, wameenda lab, addiction is a disease.
Yes.
Drunkenness is the outward behavior. Hiyo ni the final product ya hii ugonjwa, because unapata ukijaribu kuangalia from the scientific bit, eh? For a normal human being, kuna ile happy hormone inaitwaga dopamine. So unapataga kuna huwezi kuwa tu umebambika mchana mzima.
Yeah. Yeah.
So ile wakati umebambika ni brain imesecrete hiyo dopamine.
Yeah.
Lakini sasa unapata ukitumia alcohol inaendaga inatoa a lot of spike, hiyo ndio unapataga mlevi amefurahia tu sana.
Yes. Yeah.
So ikinafika mahali you cannot function normally because your body is induced chemically, you have to trigger it to function.
Yeah.
Sasa hapo ndo unaanza kupata hiyo addiction. Umetoka from use to dependency. So ukiendelea from hiyo dependency ndo unaingia tu unakuwa addicted.
Yeah.
Hauwezi, unajua kuna mle mtu mwenye ako the 30% genetically modified that mwenye anaweza kuja kunywa bia mbili hapa ama 10 na kesho aamkie job na ako fiti.
Yes. Yeah.
Wewe utaenda utumie pombe tayari saizi uko kwa dependency, eh? Na huyu mtu atatumia hiyo 10 bottles ama atakunywa hivyo for the rest of his life. Wewe ukianza saizi unataka kunywa crate because ya how modified genes zako ziko, unashika, eh?
Yes.
Hiyo ndio concept bado watu hawajaipata, na hii yote inaletwa na predisposal X factors, eh?
Yes.
Mwenye huyu mtu ukiangalia the family tree wako na shida na pombe. Huyu mwingine labda ni trauma ama ni society ilimfanya nini, ilimtrigger akaingia huko.
Yes.
So unapata wewe ukishaingia kwa pombe inakuwa hard kutoka. Ukirudi tena kwa science inakaa inakuambia out of 100% addicts ni 1% pekee ndio hu recover mysteriously.
Yes.
Huyu ni ule mtu mwenye ataamka leo aseme nimeachana na pombe. Hiyo ni 1%. Eh? Kuna 33% hukufa because of addiction.
Yes.
Kuna 33% mwenye huingia huenda treatment wana relapse.
Yes.
Na kuna 33% mwenye huenda treatment na wanafanya nini? Wanafaulu. So it's a process pia. Unaona the process is a vicious circle, ile venye uliingia ndio tena inafaa urewind venye utoke.
Yeah.
Ndio society bado ijaipata that concept, ijaipata the dynamics of this thing, of this disease. It's a monster.
Yeah.
So watu for society, ikuje ihaki kitu, kuna vitu mbili at play. Kuna treatment na kuna spirituality.
Yeah.
Na tatu, na kuna the individual.
Yeah.
If the individual aezi accept, because ukienda treatment, the first step, kuna the 12th step of the Alcoholic Anonymous. Hiyo ni manual mwenye inatumiwa kujaribu ku resuscitate ama kukurudisha to sober life. The first step, you have to admit, you as an individual, as me, I admitted that niko na problem na a power higher, a power greater than myself. Sasa hapo ndo the spirituality bit, wewe mwenyewe ukubali, alafu ukuje utafute power greater than the spiritual bit, kuje ukumbuke, hapa hivi nataka spiritual nourishment ndio niweze, because unajua human being is a spiritual being.
Yes.
So lazima ukae ndio, kama we ni Mkristo, kama we ni Muislamu, kama we ni nini, whatever you believe in, hata kama ni miti utaiomba, uiambie ni aje, niko kwa shida, niko kwa mess, nisaidie. So you have to blend the spiritual aspect and the science bit. Without those two inakuwa bit sasa wewe ndio utabaki kama, unless you are lucky enough uko kwa ile 1%. Ndio unapata kuna hii process, unapata mtu wako ana relapse, anafanya nini, na ndio utapata tunaitagwa recovering addicts. So msee kaa mimi, I'm a recovering addict till my last day kwa hii dunia. Ndio kwa eulogy yangu, kama sitaitumia na naomba Mungu nisaitumia, ndio kwa eulogy yangu itaandikwa Kiarie Mbugua recovered from alcoholism. Yeah.
Naonanga watu wengi wanakunywa pombe. Kuna wale unakutaga wasee wanakunywa maybe as a group, but kuna wale wanaaffectiwa more. So does it mean ni hiyo family tree?
Hiyo sasa hapo ndo tunakuja kwa hiyo predisposal genetic factor. Unaona mtu kama mimi, tuseme I can give example with my sister Monica. She has never used alcohol. Eh? Lakini because sisi tuko na hiyo history ya alcoholism kwetu, she has those factors yani she has hiyo timing bomb ako naye to their predispose. Eh? Ni mtu tu ata switch hiyo bomb hivi ifanye nini, ilipuke.
Yeah.
Eh? Ndio unapata kama hata sasa mimi kama as a recovering addict bado hizo factors ziko tu predisposed inside me, zinaogojea tu kitu kidogo.
Yes.
Yani sahizi mali niliachia pombe 2020, nikiirudia naichukulia hapo, sianzi upya, naichukulia hapo. So it will take me small time, like one year kurudi rock bottom ama kurudi dependency mali nilikuwa.
Oh.
Sasa utapata ule msee mwenye yeye genes zake haziko affected na hii stuff, wale wase wa use. So nimekwambia kuna three levels of addiction. Yani utaanza na use, ukuje kwa dependency, then uteremke rock bottom.
Yeah.
So unapataga kuna ule mtu mwenye yeye huanza tu pale use, eh? Kama tu wale sehemu tulianza nao ile ma 2013, 2014, no, ma 202 huko, sorry, ma 202.
Yeah.
Kuna sehemu tulianza nao mpaka wa leo wako tu pale kwa use, hawajai graduate to dependency na hawajai teremka chini to the rock bottom.
Yeah. Yeah.
Au wanabakigi tu hapo hivyo, they don't have problem. Ye unapata brain yake ina, unajua hii kitu, yani the science behind addiction ni very dynamic.
Yeah.
Huu unapata tu yani ile dopamine yake, akunywa sikunywe, iko standardized, production yake iko ni, lakini mi nikikunywa na kuwa hyper.
Yeah.
Unapata sasa dopamine yangu sasa inafika kesho asubuhi nataka kufanya nini? Alafu sasa pia kuna factors zingine at play, unakuja unapata kuna mental health, eh?
Schizophrenia.
Schizophrenia. Unapata schizophrenia sasa, unajua hiyo it's a different ball game, lakini sasa kuna hizi ma PTSD, kuna this ADHD, kuna these factors that plays, kuna anxiety, stress, unapata, unaona kuna depression.
Yeah. Stress.
So unapata kuna ule mtu mwenye ana use for fun, unaona. So with the moment unaenda na different ball games with the factors at stake, unakuwa nini, unakuwa very much, naweza sema unakuwa very much triggered na you graduating na this factor at play, predisposal at play, you graduating to the next level, It's a snap of a finger.
Yeah.
Yes.
Juu kuna watu wengine wanapata stress, maybe wana failed marriages and stuff, wanaingia into alcoholism.
Sasa hiyo ni the 30% ile tunaita trauma.
Yes.
So huyu msee kutoka ni rahisi, lakini 70% wa predisposal factors, because huyu mtu tu ni akiaddress hii issue yake, Akiaddress this is the symptoms. Unajua this is the underlying issue taking me to alcoholism, taking me to the whatever drug of use. Unaona, akiaddress tu hiyo factor hivi anakuwa ako sawa. So akiconsider first and foremost, lazima uaccept uko na shida.
Yes.
The underlying issue ni gani hapa? Underlying issue hapa hivi ni pombe, niko na stress, ni kule labda I'm divorced, ama ni kule financial constraints na predicaments na nini. So the moment unakaa ushapata these are the factor at play ni inanipeleka hapo, na ukubali uiaddress, so ndo utaenda step 2.
Oh, okay.
Yeah.
Kama wewe sasa in your journey ulikuwa na kunywa pombe, alafu pia kulikuwa na miraa, pia kulikuwa na bangi, kulikuwa na cigarette ama ni just
Kulikuwa na bangi, yeah. Bangi.
so ile uliweza kupigana nayo ni pombe pekee ukaachwa na hizi zingine ama
2010 nilianza kupigana na bangi na miraa.
Na bangi ulikuwa umevuta for how long?
Hiyo wakati nilianza bangi ndo nilianza pombe na hizi drugs zingine. Nilizianza zote simultaneously.
Oh. Na ukaacha zote simultaneously?
No. Niliacha bangi kwanza. Niliacha bangi because nilikuwa nikivuta bangi na kuwa very violent.
Oh.
Nakuwa violent, napigana, nafanya na nikipiga nilikuwa na nguvu naweza dhani niko possessed. Hata mimi mwenyewe ningeweza kaa niangalie, nimepigana na huyu jitu na nikijaribu kuangalia nimempiga. So ilikuwa inaniletea noma kikazi sana sana. So unapata umepiga mtu, sheria iko, na umepiga mtu, umeassault mtu, it's either ufungwe ama umlipe.
Oh, okay.
Unapata umelipa mtu. So kuna wakati nilipiga mtu mwenye karibu akufe.
What?
So nikaona hii itanipeleka jela, nikaweza kuaddress hiyo issue. Miraa nikakuja pia, miraa sasa nilikuwa haikukuwaga miraa because sikuwa natumia mogoka, nilikuwa natumia miraa ile ya Meru and it's an expensive affair.
Yes.
Yeah, so unapata labda kwa weekend unataka kitu kama 2,000 ama 3,000 ndio ukuwe na miraa standard. So hiyo sikuwa naitumia that occasionally. So kuachana naye kuwa na shida. So after kuachana na pombe na bangi, kuachana miraa na bangi, nikabaki na hii monster. Na hii ndio ilikuwa the elephant in the room.
Yeah.
Pombe ilikuwa ngumu, but nashukuru Mungu ananisaidia kuhack. Yeah.
Right now najua kuna watu wana view na wanakunywa. Wanakunywa pombe for fun, wengine wanakunywa juu ya stress. Ni point gani mtu anza kujua sasa hii kitu ameanza kuwa dependent on alcohol, haezi kaa bila pombe?
Sasa hapo hivyo ndio tena the I don't know how to put it. Sasa hapo hivyo ndio the puzzle iko.
Yeah.
Anything to deal with addiction na mental health, one, the person using, ama the person misusing will be the last to know that ako na shida.
Yes. Yeah.
Hapo hivyo ndo sasa kuna quagmire. It's a very isolated cases and incidents utajua. Ndio unaonaga wengi wanakuwaga on defense mechanism. We unanionea, eh? Ah, mimi pombe haina shida na mimi. Unaona? Wanakuwaga on the last trail, yani wanakuwaga on the last end. Wewe unajua sasa mimi nakujua Sam, wewe ni performer, tuseme mimi ni bosi wako. Lakini naanza kuona performance yako kikazi, absenteeism, tidiness, grooming, nini imeanza kukuwa na problem. Lakini ule msee yeye haonagi kaa kuna shida, haonagi kaa kuna shit. Yeye anajiona ako nini? Ako poa.
Yeah.
Sasa mpaka ile mara ya mwisho mwisho anaacha kuoga, unaenda unamwambia, buda ni aje? Personal uko na shida, yeye haoni. So ni kitu inaweza kuja saidia hapo ni sensitization and awareness.
Yeah.
Yeah.
Oh, mtu anafika rock bottom, yani hata haogi.
Na ajui kama kuna shida ama nini.
Yeah.
So utapata labda tuseme kama mdosi ama family member ama wife, ama bro, anakaa anashangaa, huyu jamaa siku hizi alikuwa anakujaga hao, anakuja hao mapema, ana provide, anafanya nini, kama ni daro, kama ni kazi anaenda on time, anafanya nini, eh? But wewe utaanzaga tu kuona ni leo nafaa niingie class, ni Friday, nitatafuta notes nisome.
Yeah.
Always on excuses. Na always on defense. So yeye ndio atakuja ajui yeye ako na shida.
Yeah.
So ndo kama watu mwenye karibu na yeye they are well sensitized and aware, Ndio inafaa waone ni aje kuna noma, ama yeye mwenyewe vile anajijua, ndio anaweza, isolated cases, but majority hawajuagi wako na shida. So ina ndio hapo hivyo kuna mali kuna kitu inaitwa sponsorship. Kuna program inajiita the Alcoholic Anonymous.
Yes.
Hiyo ndio program imekuwa ikitumikiwa since time immemorial, imekuwaga tu ikiadvansiwa.
Yeah.
So kulingana na the new trends ndio inakuwaga inatumika kuaddress narcotics addiction and drugs addiction. So watu wakikuwa very aware, waone umse hajashikanisha rada, anatupa rada, ndio wanaweza iaddress mapema, waseme ni aje jo bana, tosh, eh?
Yeah.
Kuna shida.
Yeah.
So hapo hivyo spouse, family members, friends come at play.
So na imagine kuna huyu mtu ana watch sahi, alafu yuko na a relative or a husband or a wife or a loved one who is into hiyo alcoholism. Maybe bado hajafika ile kabisa, but anaona that process ya kuingia into alcoholism.
Rock bottom.
Hao watu wanaweza saidiwa aje sasa?
Because unaona ase kitu ya kwanza, nini wanakuwaga na anyway, ase tuseme wase washafika kwa hiyo dependency, wamegraduate from use to dependency.
Yeah.
Akitaka kubambika anaenda self treatment, anajiinduce, anabambika.
Yeah.
Akitaka kulala hiyo. So ukisha notice hiyo kitu, kitu ya kwanza ase atakagi kulingana na experience yangu, Atu kitu moja wanapenda, don't empathize with the situation, don't sympathize with the situation, empathize with it.
Yes.
Jieke hapo, eh? Anza kukua very, because the moment alcoholics ni watu very defensive and very elusive.
Yes.
The moment utaanza kukua kukua hands on kwa huyu mtu, atakuondoka.
Oh, okay.
Onesha huyu mtu upendo, eh? Jivalishe hiyo kiatu yake, identify the underlying issues. So anza kujaribu vile, it will take time.
Yes.
Anza kujaribu venye unaweza mconvince. Ukijaribu ukisoma hizo steps, Ukisoma hizo steps za AA, step number 12.
Yes.
Sisi kama recovering alcoholics, unaambiwaga having awareness. Ukisha have your awareness, you have to carry this message to alcoholics.
Yes.
Lazima uende uambie ni aje. So msekaa mimi na recovery journey ni different. People have it differently. Kuna mtu mwenye ataamuka the 1%, kuna mtu ataamuka amesema ameacha na Mungu wake amsaidie na awache.
Yes.
Kuna mtu mwenye ataenda treatment kama mimi ning'ang'ane kuacha. Unaona? Kuna mtu mwenye labda atafungwa jela. Ama ataenda OC, daktari amtoe. So amwambie ni aje, ukiendelea kutumia utafanya nini? We siku zako hii dunia na shida yako kubwa inaletwa na nini? Inaletwa na pombe ama inaletwa na substance X ama Y. So the first thing ni empathize with that situation. Identify, jaribu kusaidia the addict ku identify the underlying issues. Kuna mtu mwenye anaweza kuwa anatumia na haezi jua kumbe he was exposed predisposally. Unaona? Yeah, unaenda unamuuliza, ni aje Sam? Uko na noma? Eh? Anakuambia wewe ndio unaona niko na noma, mimi niko poa.
Yeah.
Lakini unakaa unaona huyu jamaa productivity level yake, grooming yake imeshuka chini. Ni yeye anaona ana nini? Ana shida.
Yeah.
So ukijaribu kukua hands on kwa huyu mtu, atakuwa elusive.
Yeah. Yeah.
Sympathize with him first. Eh? Jaribu kumsaidia kuidentify na jaribu kumwekea the sense. Eh? It will take time. Ni something inafikaga mahali unakuwa na compassionate fatigue, like watu wengi huchoka kwa njia.
Yeah.
Anakaa anasema, wacha niachie dunia.
Yeah.
Jaribu tu kukaa na huyu mtu karibu, jaribu tu kumuonesha, mwambie, hey, bro, jo, hey, sis, eh? Kabla siku hizi jo, ona hata saizi huwezi afford smartphone, umerudi kwa katululu, wewe huoni kuna shida, eh? Shida inaweza kuwa nini? Nimesikia kuna siku hizi gava pia inajaribu through NACADA na nini zingine, kusensi, nasikia kuna treatment, kuna mahali inaweza kakupeleka, eh? Uende to identify noma ni gani, nini nini, So pole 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 pole, alafu yeye akikuwa unamwambia, kuna Sam ule, eh? Sam ulimwonaga aliacha pombe.
Yeah.
Hebu angalia Sam saa hizi. Hebu angalia vile nini nini, eh? Tunaweza enda kutembelea Sam tujue shida ni gani. Because Unaona, hii ni circle venye aliingia mpaka akafika huko chini ama amefika hapo kwa dependence, ndio inafaa ufanye nini? Ui reverse, umrudishe kwa soberness.
Yes.
It's a process. Watu wanadhanigi it's an instant thing. It's a process.
Na kuna hii category ingine ya watu hata lewa sana, halewangu ati sana, hata akienda kwa hao amelewa ndio, but si sana, hata anaweza drive, anaweza fanya nini, but anakunywa daily and he's spending too much money on sasa yake mtu hawezi sema ni alcoholic, but huyu msee hukunywa sana na ana spend too much on
Depend. Is an alcoholic.
Oh, so huyo pia ni alcoholic.
Pia is an alcoholic. Unajua ukienda treatment wanakuambia it only takes an alcoholic to identify an alcoholic. So is an alcoholic, but yeye sasa yeye ametoka vile for normal use, amekuja kwa dependency.
Yeah.
Na atafanya nini? Atatembea, atafika huko kwa nini?
Yeah.
Kwa rock bottom.
Yeah.
Ando wasemye because ya ile genes, ndio mtu mwenye atakunywa tu hivyo mpaka the rest of his life.
Yeah.
Utapata responsibility, unasema kukunywa na kunywa, kama ni kulipa hao, kupeleka watu hii shule nini, lakini unapata huyo pia ni addict, lakini anakunywa, ako very dependent.
Anakunywa every day.
Akitaka, akienda sherehe, akitaka kubambika, akitaka nini, unapata asubuhi ako na wine yake nini. Hiyo unasema wale wasee wenyewe tunawasemaga they drink responsibly.
Yes.
They are alcoholics.
Oh, okay.
Lakini saa yeye hata graduate to rock bottom, yeye atabaki tu hapo hivyo.
Yes. Oh.
Yeah.
Oh, so watu wengi hawajuangi these people also ni alcoholic.
Unajua sasa hii ni masomo. Kuna mtu wa cert, kuna mtu wa diploma, kuna wa degree, kuna wa masters na kuna wa doctorate. Unaona? So kuna mtu tu mwenye anafika akishapata degree yake, yeye anafika hapo na anabaki tu anabaki hapo, lakini unapata kuna ule mwenye ata graduate to ata advance to masters.
Yeah. Ile yake inakuwa worse sasa.
Inakuwa worse. Na kuna ule mwenye bas. So kuna ule tu mwenye anafikaga tu hapo tu kwa degree, anabaki tu hapo hivyo, mtaenda na yeye, mkunywe na yeye, kesho yeye hana hangi. Genetic modified. Ako tu, mwili yake imekubali hivyo.
Yes.
Lakini kuna ule mwenye mmekunywa na yeye bia 4.
Yeah.
Ama mmekunywa mzinga moja na yeye Black Label. Lakini yeye kesho ataamka kutafuta Gilbey's kutoa lock ndio a function normally. Hapo sasa ndo the science bit inaingia hapo, inaingilia hapo hivyo. Hakuna issues na body mechanisms zake. Ndio unapata kuna mtu mwenye atakunywa bia 2. Apige kelele mtaa mzima.
Yes.
Na kuna mtu mwenye atakunywa bia 10. Ako poa. Aingie kwa gari, I'll drive, kesho wewe afike, labda atafike home asaidie watu hii CBC assignment. I go about his business.
Yes.
So we are, mwili tu hapo ndo determinant. But mi advocacy yangu ni abstinence over use. Kama mtu hajaanza, kama mtu hajaanza, because treating alcoholism is a very expensive affair.
Yeah.
Mi kama si gava sijui kama ningetoboa. It's a very expensive affair. Because to get the best, lazima ukuwe na psychologist, lazima ukuwe na therapist, lazima uende detox. Ukienda hizo ma retreat facility, ma rehab, si pesa mdogo.
Ni expensive.
Ni very very expensive. So kabla mtu mwenye hajaitumia, kabla afikishe, na unajua the, sorry to say so, hakuna wase mean kama alcoholics.
Yeah.
They are mean, not mean ati mean the relative meaning, no. Financially, ati financially mean ama nini. Alcoholism haikuaffect wewe pekee. It's a societal thing. Ukijaribu kusoma psychology kidogo, kunajua hata wewe nikikuuliza Sam, who are you, utanipatia 50% of you.
Yes.
Lakini the 50% ingine ni watu fulani na wanajua, na ingine mwenye haijulikani.
Yeah.
So huu mtu watu ile sasa hii mwenye watu wengine wanajua, watu wanajua Sam, asipokunywa hii pombe, this is a very productive person.
Yeah. Yes.
Prospect zake za kufika mahali fulani na life. Alafu alcoholics are very intelligent people. Ukijaribu kuangalia watu wengi mwenye wamekuwa affected, scientifically proven, ni watu mwenye wamekuwa, ukijaribu kuangalia hata performance yao kishule, reasoning nini, jaribu kaa tu na alcoholic, ule msee mwenye ako rock bottom kwa mtaa, enda jaribu kureason na yeye.
Yeah.
Utasema, huyu mtu yani ni pombe, hiyo ndio inakuwaga gumzo mtaani.
Yeah.
Pombe imewaste tu mtu. So they are mean in what perspective? They don't know what they are causing the society.
Mama ameng'ang'ana, amekusomesha, hiyo ndio kitu mimi ilikuwa inaniuma. Madhe amenipeleka national school.
Mm.
Eh?
Mm.
Madhe alikuwa ananiambia, in as much as umeingia huku, Mimi hebu ng'ang'ana uadvance masomo.
Mm.
Eh?
Mm.
Unaona? So watu pia pale mtaani wanaanza kucheka.
Mm.
Eh?
Yeah.
Huyu si angepeleka tu huyu hata day school ya kawaida.
Yeah.
Aliwaste hiyo pesa yote kupeleka mtoto Chavakali akuja kuwa mlevi wa kawaida mtaa.
Yeah.
Unaona?
Eh.
So imagine, Wewe pombe inakukula, inakula pia family. Unaona? Na labda family ili sacrifice resources, eh?
Mm.
Wacha tu sponsor huyu msee atakuja kututoa kwa udu. Hiyo ndio inakuwaga societal expectations zetu.
Yes.
Wacha tu invest kwa huyu atakuja kututoa kwa udu. Eh?
Eh.
Na wewe ndio huyo down, down umedrain down the gutters.
Yes.
Unashika.
Mm.
Society imeanza kubaki, kuna wale mwenye they are empathizing with their situation, kuna wale mwenye wanacheka na situation zako. Wakicheka na hiyo situation ina affect family.
Mm.
Eh? Tuseme kama we ni married person nini, mtoi trauma.
Mm.
Baba jana alikuja akikuwa mlevi amejikojolea. Eh?
Mm.
Kwa hizo stages of development hiyo kitu inabakigi kwa akili. Eh? Huyo mtoi hana peace na yeye, unaona?
Yeah. Eh, eh.
Wife saa zingine ako kwa hao.
Mm.
Eh? Ajui tosha ataingia saa ngapi.
Eh.
Eh? Ama atakutana na wezi wampige, yeye fanye nini? Ama gari itamgonga.
Eh, ana peace.
Eh, na kuna vikwaga na vitu mbili.
Eh.
Ukifika rock bottom, Njia ni mbili.
Mm.
It's either you recover or die.
Mm.
It's either you recover or die because itafika mahali hizi organs zote umemaliza.
Eh, liver.
Angalia the society you are living.
Yeah.
Iko na very selfish people. Hii si kazi ile wakati wa mabuda zetu zina magrandfathers wetu, pombe ilikuwa inaundwa, eh?
Mm.
Ile biblical ama naweza sema ile nini ways, the standard ways.
Mm. Eh.
Unapata saizi tunaenda kutumia ethanol, tunaenda kutumia vitu za mamaiti, ma chemicals za sijui nini nini, eh?
Inaenda ikikuwa worse.
Inaenda ikikuwa worse, third generation liquor.
Yeah.
Unapata mtu ametumia 3 months of use amekuwa completely useless, unaelewa?
Yes.
Yani amekuwa yani anaweza lack for a better word, amekuwa retarded, unaona? Pombe imemharibu kabisa, eh?
Eh.
Hiyo kitu yote inakuja inaanza kukula kina nani? Inaanza kukula familia. Huyu alcoholic yeye haoni.
Mm. Mm.
Lakini unapata kuna mother mwenye amepoteza. I know of a mother, I know of a parent mwenye amepoteza. A very close friend of mine.
Mm.
Mother ameinvest, amesoma nini, she was a head teacher. Eh?
Mm.
So saizi amezika watoi wake wawili juu ya alcohol.
Juu ya alcohol. Eh.
Mmoja alikata pombe, akapanda pikipiki yake, kaenda accident, poop, akaelekea.
Mm. Yeah.
The other daktari walimtoa, wakamwambia yeye ni aje, organs zako saizi zimeanza kufail.
Eh. Mm. Mm.
So akaenda akajitibu tibu kidogo, kurudia, organs kabla zipone, kukimbizwa, jamaa amefaint, anakimbizwa OC, passed on akitibiwa.
Mm. Yeah.
So it's a very expensive affair, na the only way to address it sasa saa hizi ni hapa chini kwa hizi ma CBC.
Mm.
Tusiogojee ma case study kama Kiarie Mbugua.
Mm. Mm.
Wacha, because unaona sasa saa hizi God forbid mimi nikiweza kurudia pombe, narudia pombe with all this information.
Yeah.
And it took me a sacrifice to get this information. It took me a sacrifice and resource to get this information.
Mm.
Kuna mtu mwenye hana hiyo privilege.
Mm.
How can we do to address it? Sensitization and awareness. Wapi? Huku chini.
Mm.
Kwa mashule, wacha ikuwe ka syllabus compulsory.
Yeah. Mm.
So ndio mtu tayari anakuja kufika ni mtu mzima, eh? Because kama mimi ningekuwa na hiyo exposure, ningekuwa exposed to this knowledge, na ningekaa niangalie, nilizika bro wa mother juu ya pombe, nilizika guka yangu juu ya pombe, one of my grandfathers juu ya pombe, eh?
Mm. Mm.
Nikiangalia, pia niko na ma relative wenye pombe inawasumbua, ningekuwa rada.
Mm. Yeah.
Ningekuwa najua the scientific perspective and aspects ya alcoholism, Ningekuwa very aware.
Mm.
So ingekuwa nime ignore tu.
Yes. Eh.
But unapata sasa kuna watu mwenye hawajui. Unapata mtu anakaa anasema mtoto yangu amerogwa. That person is sick. Hakuna mtu amemroga.
Yeah.
Ni mtu alafu naye unajua kurecover, eh? Yani kurecover it's not mean feat.
I can tell you as a recovering addict, it's not mean feat, because utaenda treatment, unaweza enda treatment the best facilities in the world. Eh? Lakini ukitoka unakuwa exposed to the same same triggers, the same same underlying issues.
Yeah.
Unakuja unazipata tu nje hapo. Na zinakukaribisha na mikono mbili.
Yeah.
So it's like a game of boxing. Una drop tu guard hivi kidogo umepigwa.
Yeah.
Na TKO, technical knockout.
Yeah.
So always uko on the guard. But ndo tusifike hapo, how are we going to tukue tu very proactive enough? Eh? Tunaweza fanya aje ku address hii kitu? Eh? Because unapata kuna mtu very very much willing kuacha hii kitu but anashindwa aje. Gava haiwezi sponsor kila mtu tu treatment. Katika iseme kuna wakati the last regime ilijaribu jaribu na kuna magovernors pia wamejaribu jaribu, eh? Wanapeleka wasema wanafungwa marehab. Kuna kina Mututho aling'ang'anaga akafungua rehab yake Nax.
Yeah.
But hebu piga do the maths, which is the cheaper way of addressing this scourge? Because saizi ukiangalia hii prevalence ni noma kushinda hadi maugonjwa.
Yeah.
Ni noma na unasikia ni noma kushinda hizi maugonjwa. Na kuna mtu mwenye anaenda ana recover, yes. Eh?
Yeah.
Ama is a recovering addict, but because of factors that play like stigma ama nini, hataki kuongelea hii story. Eh? Hataki kutoka nje na hii story, hataki kutoka nje na hii story.
Yeah.
So the best model of addressing hii kitu ni we start sensitizing our kids as early as possible. After having awareness out of the program, na carry this message to alcoholics. Lakini nakaga nawambia kuna hope, kuna program. Eh? Unaona, kuna program nye unaweza uzuri hizi ma AA ziko all over. Kuna program sasa technology imetusaidia, kuna ma online meeting, kuna nini, unaona? Yeah, na the moment pia sharing unakuja ukienda hizi program, all is not lost kwa wale mwenye pia wameingilia.
Yeah.
Wakiingia kwa hizi wakienda treatment wakuje waingie kwa hizi, kuna ma online AA kila siku unaweza kuwa una sacrifice 30 minutes yako, una identify religion of your choice, unakaa unajaribu yani unakuwa tu spiritually wake as you address this menace na nini, as you address this menace scientifically, you need the spiritual guard.
Yeah.
Because kuna pia factors zingine, witchcraft iko mpaka kwa Bible, kuna watu mwenye wanaweza kukurushia pombe, unaona?
Yeah.
Ukiweka hizo factors sasa hapo hivyo ndo unakaa unasema ni aje, wacha nitafute sheikh moja nijishikilie, ama wacha nitafute pasta moja nijishikilie, unaona? With those ukishajua the scientific aspect na the spiritual, alafu weke hizo dynamics zote mbili pamoja, you are good to go.
Yeah. Kuna hii notion watu wako nayo ya like mtu akienda rehab, lazima akirudi a relapse anakuwa even worse. So wanasema hata hakuna haja ya watu waende rehab.
Misconception.
Yeah.
It's a very misconstrued statement. One thing ni huu mtu alienda rehab under what conditions?
Yeah.
Mimi nimekaa nimeona Sam wangu amekuwa niko na pesa. Sam wangu amekuwa inaitwa nini? Amekuwa laughing stock to the society.
Yeah.
I want to prove the point through Sam. Naongea, naenda naongea na local authorities, Sam anakuwa apprehended, anapelekwa rehab forcefully.
Yes.
Not out of his own violation, forcefully. Anapelekwa rehab. Anapelekwa rehab, anaenda huko for formality purpose. Anaenda, anatoka, anarudi mahali alifanya nini? Alikuwa. Eh? So ndo nakwambia step number one after identifying the problems, eh? The sick person, the alcoholic himself, it only takes him himself to get out of this.
Yeah.
Unaona?
So kuchukua mtu umpeleke cha nguvu ama
Kuna wakati zi work.
oh, kuna time work.
But ukienda pia hiyo rehab without understanding and addressing your underlying issues, it's waste of resources. Lazima ujue what is the root cause ya hii shida yangu. Kwanza niko na noma biologically, eh?
Pili, labda you are sick, uko na ma PTSD, uko exposed, uko na ma ADHD, mentally ill, unaona?
Mm.
Three, labda uko na ma family issues nini. After ukishajua hizo factors zote, 1 2 3 nini nini nini, the underlying issues, ukiaddress hiyo kitu, uko home safe and dry.
Mm. Oh, okay.
So ukichukua mtu umpeleke rehab for formality, kuna mtu mwenye atapelekwa pale forcefully, lakini akienda apate ile masomo along the way, oh, bas.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ajue zile mashida zake, asaidiwe through professional. Shida ni pia ni tumekuwa pia society tumekuwa very mean, watu wanatumia hizi vitu kama money making institutions ama nini, lakini ukienda tu upate tu mtu mwenye akona passion kwa hii kazi yake, a professional kama venye mi nilipata mtu mwenye ako ready kuwork na wewe through this journey even after nini.
Mm. Yeah.
Lakini sasa ukitoka na huko huja address underlying issues zako, unaumwa na kichwa daily.
Yeah. Eh.
We kazi yako ni kukimbia kwa duka, kununua painkiller, unanunua mara moja, unameza, ama unaumwa na tumbo daily, wewe unakimbia kina, unatafuta tu madawa, self treatment, self treatment.
Mm. Unameza, yeah. Mm. Yeah.
Ujaenda ukafanyiwa nini, ukapata kumbe kuo kuna shida na colon, cancer ilikuwa imeanza kufanya nini, imeanza kudevelop.
Eh.
Hiyo kitu inafaa kuwa addressed wapi? In a very different dimensions, I mean, eh?
Eh. Yes. Eh. Eh. Eh.
Sa hapo hivyo ndo mali tunakosea, tunachukulia yani, na recovery kila mtu ako na journey yake tofauti, ako na journey yake tofauti.
Mm.
So the only solace to this thing ni knowing the underlying issues and addressing them.
Yes. Eh.
Yeah, usiende usipeleke mtu ama nisikuje Sam, mi nilienda treatment, nilienda retreat ya Dr.
Mm.
Ng'ang'a is one of the best. Ukienda, unaona this thing, unaona kuambia kuna that scientific aspect na the spiritual perspective.
Mm. Yeah.
Ukienda unatoka pale aujui shida yako ni nini, eh?
Mm.
Hujajua labda uko na shida gani kimwili, na umerudi, unaona, ujarudi tena, umetoka umekaa kando.
Mm.
Unaona, you being a spiritual being inabidi sasa ukae karibu na maker wako. Ndio maana ukienda kwa step 1, ni lazima ujue shida, ujue uko na shida na ukubali na uipeleke to a power greater than yourself.
Mm. Mm.
So hiyo spiritual nourishment inaenda seamlessly na treatment.
Yeah. Eh.
So ile wakati hii moja inaenda hivi, hii ingine inaenda hivi, chances ya kurelapse ni 100%.
Yeah. Eh. So venye ulitoka from hiyo mambo za alcoholism, ulipata zinaitwa waji, kuna watu naonanga wanatetemeka wakiacha, wakijaribu kuacha kitu kama drug abuse walikuwa wamezoea. Did you have any side effect?
Inaitwa withdrawal symptoms.
Withdrawal symptoms, yeah.
Mimi nilikuwa sasa mali, nilikuwa natoka from dependency, nilikuwa naenda sasa kugraduate to rock bottom.
Yeah. Eh,
So I was nikakuwa because ya self awareness ndo nilianza kuona nilikuwa nimeanza kupatana na hizo matrigger na hizo matremors, but si kufika hapo.
eh, yes.
But tena naye ukienda, unajua hizo vitu, hiyo withdrawal symptoms ni as dangerous as a tragic accident.
Mm. Oh, okay. Mm.
Huwezi toa tu mtu tu kwa pombe leo hivi papa na umwachishe.
Eh,
Ndio maana unapelekwa treatment. Ukipelekwa treatment from a qualified nini health practitioner, it dictates that uwekwe kwa nini, detox, ufanyiwe detoxification.
mm. Eh, eh,
Na kuna that kuna medicines mwenye ziko hapo mwenye zinatumika ndio usikuwe na hizo nini, usikuwe na hizo side effects za withdrawal.
mm. Eh, mm. Mm.
So ukienda treatment, inafaa ukienda treatment kwanza ufanyiwe detox, utolewe hiyo uchafu, yeah.
Mm. Yeah. Eh,
Zamani kabla science ya advance ulikuwa ukienda treatment ulikuwaga unapewa pombe kidogo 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 kidogo, but siku hizi unaenda unafanya hiyo ni hearsay.
eh,
Lakini siku hizi ukienda lazima ufanyiwe nini, detox. Unaadmitiwa hivi the first day tu unawekwa kwa madawa za kuclean system zako.
yeah. So kuna kitu wasee hapa wanaingia into drug addiction na there is something unaona hawakuangi wakijua. Maybe you can tell them those things that were hawajuangi wakiingia into drug addiction.
So ule mtu mwenye anafikiria kuanza ama ana contemplate kuanza ama ameanza na ananiona, Na yeye anaifanya for fun, Na amesikiza hizo, amesikia the scientific perspective about addiction.
Mm. Yeah.
As early ako bado kwa hizi primary levels, awachane naye. Kama anaweza kujiondoa, atafute venye anaweza jiondoa, because nimekuambia recovery, kila mtu ako na journey yake ya recovery. Atafute vitu mwenye anaweza identify. Kama anajua, unajua kuna nini, hauwezi enda kwa kinyozi, base yako ni kwa kinyozi na uko na rasta. At the end uta have haircut. Utaambia huyo jamaa, "Kwa hii rasta yangu hebu pitisha hivi." So ukijua, ni aje nikikuwa na mabeste, kuna vitu lazima tu sacrifice in life. Nikikuwa na mabeste nitatumia. Ni kuna vitu tunaita the four A's, kuna avoid, adapt, adjust and alter. Akijaribu kuput hizo vitu into play na yeye ndiye ameanza kuuse, akona chances ya kuacha. Atafute tu venye anaweza acha na aondoke saizi mapema, because akigraduate na afike levels zingine, it becomes a very daunting task that needs a lot to be addressed. Yes.
So kama wewe venye uliacha pombe, I had a friend kuna time aliniambiaga yeye venye aliachaga pombe, it was so difficult for him because most of the time alikuanga kwa club. Kwa club ana hang out na wase wake, mabeshte wake walevi. But after kutoka hakuwa na place ya kwenda, alikuwa anashinda kwa nyumba cause yeye amezoea kwenda kwa club, amezoea kwenda tu place wanakunywa pombe. Wewe uli change hizi activities ukapata maybe something which you can do?
Kuna kitu inaitwa exit plan. That is ukiseek professional treatment. Kuna kitu inaitwa exit plan. How to, vile wakati sasa mara ya mwisho mwisho unataka aje kukuja kukaa kwa society. Now that unajua nimekwambia, if you constantly visit a barber shop, you will end up having a haircut. So the best way ni kufanya nini? Ni kuavoid. Mi mtu kama mimi, I'm into local foot, I'm into sports a lot na nime specialize kwa local football. So nilikuja nikaeka energy yangu yote huku. Na kitu ingine ni kulearn pia tu assertiveness. Unakuwa tu bold and very assertive because kuna factors zenye zita dictate ni kumeet kwa bar. Unaona? Kuja na kuwa very assertive, ambia majamaa, imeni cost sana mimi kufika. Yani hata you don't owe anybody explanation. Ambia tu majamaa, si story of my life mimi ndo naijua. I'm the author of the story of my life. Na mahali imefika, mimi sitaki nini. Niko na mabeste yangu. Huh? Wengi they oh, wako na majoints, wako na majoints za mapombe nini. I go visit them. Kina Sheila, Roba colleague, Na tunaendaga makazi zingine na kana wa hawa say, but they understand me. Unapata sasa hata nikienda tu, I'll use Sheila, she's a very close friend of mine. Nikienda mali yako, kitu ya kwanza mwenye, hata yeye ndio mtu mwenye, she's very supportive. Yeye ndio mtu mwenye hata akisikia mtu anataka anajaribu kuniambia story ya pombe anakatsika, unaona. Lakini nikiendaga mali yeye unibaia mzinga yangu, unaona. Ananibaia Minute Maid hapo hivyo, ananiambia, ni aje, ni in-law wangu pia. Shemeji, umekawia bila kuchukua hii Minute Maid yako hapa, hii mzinga yako, unaona. So the moment watu watakuunderstand na wakukubali, it's upon them. Sasa ni wewe tu ndio uwaforce wakukubali venye uko. Na wewe ndio ujue, ni aje. Mimi naweza sema in this 3 to 4 years of recovery, zile vitu nimejaribu kuachieve na ile vitu pombe ilikuwa imeni derail, sioni reason ya kurelapse. Na ndio maana nazidi kuomba Mungu na nitazidi kumuomba nikwambie, ni aje, nishikilie, wacha kila kitu ingine yoyote inifanyikie kwa life, naweza handle. Lakini si relapse. Unaona? Ndio maana unapata wale sponsors wangu, kuna mmoja anaitwa Chacha, Dennis Chacha, is somebody that was into addiction na akaacha. So nimekuwa nikichukua notes kwake. Unaona? Na akaacha na akaacha completely. So ni mtu mwenye nikipigia, nikikuwa na nini, nikikuwa na shida yote nampigia. Na unajua pia mimi nakaa nikijua nikitumia haitaku affect wewe Sam. Ita affect Kiarie Mbugua. So mbona nitumie nikufurahishe niji affect? So it's, yani ni self awareness ni kitu moja mzuri. Imefika mahali unafaa uende hiyo club. Tuseme kama wewe ni fan wa ball, unaona kejani, Kejani ball haibambi. Lakini nikitokea mahali fulani, place X, ball Ball itabamba, si ndio?
Yes.
So unaenda pale, unacheki nini na mabesti zako, very assertive, maliza shughuli zako. Ni nini ilikupeleka pale? Ball ama ni business ilikupeleka? Kuna mtu mwenye atakuitia biashara kwa hiyo bar, hautakataa kuenda hiyo biashara. Enda maliza hiyo biashara hapo hivyo, walk away, enda zako. Assertiveness pia ni factor kubwa sana mwenye ina dictate hapa.
Yeah.
Yeah.
Is there anything the society ama the government inaweza fanya ku help?
The government iko na a lot na society iko na a lot. Plea yangu kubwa sana kwa the peoples in authority, churches, government, leaders ama nini. I want to thank the deputy, His Excellency the Deputy President, plus the Second Lady kwa hiyo step ni wameichukua kwa Mount Kenya. Kitu ya kwanza tujaribu kufanyaje? Tujaribu tukikata hizi sources venye the authority is doing, kukata hizo sources and fighting wale wasemye. Unajua pombe ilifika mahali ilikuwa readily available karibu kila kona na si standardized, nini, standardized stuff.
Yes.
So the government, whatever he is doing, it is doing the right thing, but they can do better. They can do the best of themselves. How? Let us bring the sensitization and awareness of this scourge at the lower levels. Let us start preaching this thing that hii kitu ikifika huko mbele, it can render you useless in the near future. So tukikuwa very proactive in sensitizing and passing this information to the next generation, wakuje up na hiyo information, tutakuwa tumehack 80% of this problem.
Yeah. So your parting shot.
My parting shot, kitu ya kwanza ni tusichoke.
Yeah.
Saizi tusichoke na wale mandugu zetu na madada zetu, mababa na wazazi, marafiki mwenye wako kwa ulevi.
Yeah.
These people are not drunkards.
Yes.
These people are sick. They need treatment. They need help. Eh? And a power greater than themselves ndio zinaweza kuwasaidia.
Yeah. Yeah.
Eh? Tujaribu kusaidia wasee, tujaribu to preach these messages, eh? Tujaribu to empathize na situation zao,
Yeah.
na tujaribu pia kusensitize the community and society about this scourge. Saizi hii kitu ni noma, sidhani kama hii prevalence inakula saizi society sana, eh? It's so despicable and disheartening seeing parents burying their kids out of addiction. It can be addressed, it can be solved.
Yeah.
Tukue tu very empathetical na hawa wasee, na above all tuweke Mungu zaidi yetu. Mahali mnye inatushinda, tukiweka Mungu mbele yetu na atuongoze, let us always seek professional help and guidance kwa hawa wasee. Though expensive, but hakuna kitu expensive zaidi ya life.
Yeah.
Sina mengi.
So thank you juu ya kukam kwa show. I've really learned a lot, by the way, hizi mambo za alcohol. Inakaa umesoma hizi vitu ni kama uko na degree.
Nilirudi shule, by the way, I'm a clinical psychologist in the near future. Nilirudi shule nasomea hapo TUK. Nilikaa nikasema a lot needs to be done about his stuff na society.
Yes.
Ni venye Biblia pia inatuambia society, na pia Biblia pia inatuona. Ukisoma James 4:17 inasema ukikuwa na information na uikalie ndani, it's a sin.
Yeah.
So na huwezi enda kupass information mnye haujui. So nilirudi shule, nataka I address this thing as a recovering alcoholic, as a professional recovery, yani as a profession who is in recovery from alcoholic.
Yeah.
So unajua hapo hivyo ndakuwa napeana factual insights about this stuff. Ndio maana nilirudi shule, nataka Mungu akinisaidia nikuwe in position, nisaidie hii society. Na kama Kiarie Mbugua anajaribu na anaweza, kuna Makiarie Mbugua wengi huko. There are people whom ukijaribu kuangalia they are 20 years sober, lakini ukijaribu kuangalia productivity level yao, niko na ndugu ya baba yangu aliacha pombe 1992 mpaka saa hizi.
Yeah.
Unaona, nikikaa nikiangalia venye aliacha na mahali amefika in life, ina encourage sana.
Yeah.
So tukiaddress hii kitu from professional aspects na tuwache intention, tukuwe very passionate about it na intention yetu ikuwe pure.
Yes.
Na pia kitu ingine nashukuru the nini, The Ministry of Health currently.
Yes.
Unajua kuna kila mimi sasa kaa Kiarie Mbugua, nimeenda retreat, nimeenda rehab, nimetoka, nimekuja, Mungu amenisaidia, nimekuwa sober for those few years, eh? Na kuja hapa nje naanza kujiita professional counselor, eh? Na mislead masses. The Ministry of Health is doing a very good has come up with a very good initiative. They are registering professional na very soon professional psychologist, na wanapewa mpaka license to practice. So very soon wataroll au ma professionals across the board kila mahali. We need psychologists kila mahali. We need them in schools, we need them in our sports, in our society, in our churches, eh? Because kuna vitu mwenye society wana misconstrue na misconceptions, but they don't know facts about them. So ministry of Health, venye ina enroll hawa na najua in the near future pia wata collaborate na Ministry of Education. We have this thing being taught at early level, buda tutakuwa tume address hii kitu. Na mimi pia natakaga kuambia watu napatikana Facebook, naitwa tu Kiarie Mbugua.
Yeah. Yeah.
Namba yangu kikuja inbox naweza kakusaidia kukupea guidance na kukuambia ni aje, tafuta mtu fulani ama enda mahali fulani useek help.
Yes.
Yeah.
So unaendaga institutions unaongeleshaga?
Mi huendaga institution.
Yeah.
Unaona hii nimevaa ni nguo ya rafiki yangu. Rafiki yangu sana wa karibu, pia amenisaidia kwa hii journey.
Yes.
Victor Wanyama. It's a very close friend of mine, amenisaidia kwa hii journey.
Yes.
Na through Victor Wanyama Foundation we are coming up with, tunakuja na model mnye tunataka tutakuwa tunatembea kwa institution. Yeye pia sasa as an international icon, mtu mwenye amekuwa na successful football career from Belgium to saizi yako Canada, CF Montreal.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tujaribu kuencourage society na kuambia pia kupass message kuwa kuna God of second chances.
Yeah. Yes.
So institution zikitaka services zangu, I do it for free.
Yes.
Nitajiavail na nitajaribu kuongelesha watoi, my sister, my friend Dennis Chacha, Victor Wanyama, those people that came for me, kina my friends wangu wengi sana, I can't mention all of them, kina Mosh Junior, siwezi wa mention wote, but wanajijua.
Yeah.
Kuna jamaa kwanza anaitwa Francis Okelo, ako Dubai, na mwingine engineer Eugene Meso.
Yeah.
Hao ndio wasee mwenye nilikuwaga naona post yao, hao ndio wasee mwenye nilikuwaga nawaona tunaenda out, anaitisha maji. So kuna initiative huyo Toto Francis Ngira alianza, akasema bottle for books, instead of a bottle nunulia mtoi moja shule. It was a Facebook kitabu kwa shule.
Kitabu. Yeah.
Hiyo Facebook post yake ili encourage sana.
Yes.
Na kitu moja naweza ambia wase, pombe, hata naweza ongea hapo mpaka kesho, pombe ni kitu moja itakuderail, that's a fact. Itakuderail. Mimi wale wase mwenye nilianza nao shule, wale tuseme career wise, ni wase mwenye missed opportunity ni mingi sana.
Yes.
Mtu saa zingine anakutafuta na simu, uliibiwa kwa ulevi.
Kuna kwanza hawapatikani kwa masimu.
Haupatikani kwa simu. Uliacha shule. Ukijaribu kuangalia wale watu wako na watu wengi wako na mashida kwa mashule, ukijaribu kuangalia the underlying issues, si ati ni mjinga, kuna pombe itakuderail career wise. Wale wase wenye nilianza nao, saizi are very respected figures kwa service. Unaona wale mwenye labda in different field of operation, wanafanya masters, wengine wanafanya doctorate.
Yes.
No, mimi ndo nimerudi kumaliza undergraduate na nilianza nao, na fee hata haikuwa ya mtu mwingine, fee ilikuwa yangu. So pombe itakuderail. Lakini so hiyo swali umeuliza, kama kuna mtu mwenye ananihitaji, uko na namba zangu, unaweza mhook up na mimi.
Yeah. Itakuwa kwa screen.
Yeah, sina shida. Nitajaribu kuschedule na tufanye nini, tusaidie society.
Yes.
Yeah, ukisoma step 12 inasemaga having awakening as a result, having spiritual awakening as a result of this step, we try to carry this message to alcoholics.
Yeah.
So we have to, yeah, pia mimi nikipass hii information inanisaidia kwa recovery process yangu. Yeah.
Ah, by the way ni kweli.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Thanks bana.
Asante jo.
Nimeshukuru venye at least tumepata time. Najua hata sasa unafaa kwenda class na tuko hapa tuna shoot.
Niko class, lakini for the purpose, unajua, serving humanity is serving God. Na mimi nasemaga kama huwezi saidia society, saidia mtu mmoja. Niko sure tu pia wale wase mwenye watapata, wale wase wananiview online, mmoja tu nataka, hakuna kitu mimi inakuwaga so encouraging, mtu anakaa na kupigia na kuambia, "I'm one day sober."
Yes.
Usitake kusema, "Hey, Kiarie Mbugua is 4 years sober now." No, wachana na hiyo aspect. It's one day at a time. Leo tu hakikisha umemaliza sober, bas, hiyo ni achievement and a plus. Uta sleep along the way, don't get discouraged. Anza tu tena, eh? Jaribu, jaribu, jaribu mpaka ufanye nini? Uhack it. I tried it severally, Mungu ananisaidia, I'm hacking it. Na at the end of the day najua Mungu akinisaidia mpaka ile wakati yangu itafika ya kuisha, hiyo eulogy itaandikwa, "I recovered from addiction."
Congratulations, by the way, for 4 years. Pia it's a long time. Kuna mtu najua probably somewhere amejaribu yuko one month, wengine yuko 2 months sober.
Huyo hata achana na huyo wa one month, huyo wa one day, ata hack it hata to 20 years akiamua.
Lazima msee decide.
A decide ako na shida. Kitu ya kwanza tu ni kuidentify, uamue na uidentify uko na shida. Alafu ukisort tu ama ukiseek, sorry, ukiseek professional help hapo ndo, because scientifically, nitarudia, it is only 1%, scientifically proven. It is only 1% of alcoholics who recover mysteriously. So ukijaribu kuangalia chances ya wewe kukua hiyo 1% ni gani? Yeah. So ile mob mimi hu encourage most people ni waseek nini? Professional help. Hapo hivyo ndo utajua underlying issues zako, utajua triggers zako, eh? Utajua the do's and the don'ts, na utajua your box, utajua your model of keeping guard. Unajua.
The last thing before tumalize.
Haina noma.
Kuna mtu yuko na relative yuko amehit rock bottom, ile amekunywa, ile amekuwa addicted kabisa. Is there hope for such people to recover?
Very much. 100%. Kuna hope for those people. Unajua kuna watu wengine utapata huyo mtu yeye aone ajui ako rock bottom. Hapo hivyo ndo kuna kuwaga na ile, hapo hivyo ndo sisi mi encourage, peleka huyu mtu treatment forcefully. Because usipofanya mbele ya Mwenyezi Mungu, kulingana na my belief and religion, mbele ya Mwenyezi Mungu uko na nini? Uko na dhambi ya kujibu. We do your part. Chukua huu mtu because atakataa, atafanya nini? Chukua huu mtu, peleka treatment forcefully. Wacha sasa ukishampeleka, jaribu, jaribu. Unaweza, kuna watu mwenye wanaenda wana relapse, wanaenda mara ya kwanza rehab, anatoka, ana relapse, anarudi, anapelekwa, afu mara ya tatu anakuja anaihack.
Ana relapse, yes. Oh, okay. It might take time asi give up.
So it might take time. Ndio maana ninasema, hii kitu it's a very empathetical thing. Inataka watu usikuwe compassionately fatigued, usichoke. If you have the resources, peleka huyu mtu treatment, akuje ya relapse, uko na uwezo, mrudishe mara ya tatu, bas atakuja akae angalie, because atakuwa anajua labda ile mara ya kwanza alienda, he didn't identify the underlying issues. Mara ya pili alienda, hakujua triggers zake. Mara ya tatu ameenda, amejua kuna these are my underlying issues, these are my triggers, unaona? So anarudi, anakuja anakuwa mtu muhimu sana kwa nini? Kwa society. There is no any other expensive thing in this world other than life. If we can invest anything to salvage humanity from alcoholism, so be it. Si unaona tulieka resources mob kwa HIV and AIDS prevalence and sensitization and awareness. Saizi unaona tunaweza sema it is not yet fully addressed, but kuna progress. Venye tu NGO, the government, yani kila mtu alikuja on board, cross board, na akasema bas, wacha tu identify, to address this scourge. Venye saizi bado tunaweka pia bado nguvu mingi kwa cancer, pia tuweke tu invest tu tena heavily kwa alcoholism, Because we are losing responsible figures kwa pombe. Na inakuwa very painful, mtu wa wazazi wameinvest to university, unaona?
Amepata kazi, amefutwa, amerudi, amekuwa. Unajua sasa ule mzazi anaonaga huyu kijana she or he is dying yani painfully, eh? Si mgonjwa, lakini ile anarudi tu ile emotional turmoil, anarudi kwa nyumba analia, "Mtoto yangu, ni nani alinirogea mtoto?"
Yeah.
But if we can put all our efforts collectively together na to fight hii monster, mi na believe tunaweza iaddress. Yes.
Hii ni story hata hatuwezi maliza, by the way. So broad.
Hatuwezi maliza, Na anasema hata next time ukipata pia nafasi, labda kuna maswali mwenye zitakam, nafanya nini next time tukipata nafasi, mimi nimekuambia kama ni shule ama ni wapi, I'm readily available. The people who were there for me came free for me. Mtu asiweze kusema ati niko na charges, niko na nini. No, silipishi, sifanyi chochote.
Wali come for you free.
They came for me free. Nikijaribu kuwa name wote, hata najua wataona hii interview, eh? They came for me free. So mtu yoyote mwenye akona hii issue, I am there for him free. Yes. Bora tu time, wewe ukipata time nini na kuna issues mwenye unaona zinafaa kuwa addressed, I'm readily available.
Yeah, I think unafaa ukuje at least some other time. Ukuje sasa tutafute maswali vizuri.
Tafuta maswali vizuri, niko tayari.
'Cause I think
Yes.
Poa, thanks juu ya kukam. Tunashukuru sana venye at least umekam, at least umetufunza a lot for free. So tumepata free knowledge. So thank you guys for watching and at least ile kitu mmelearn, trying kutumia hapo home. Let's try to fight this monster ya alcoholism, and I believe that if we work very hard towards e goal, tutaweza kuaccomplish. So keep on subscribing, keep on sharing, and God bless you.